2022 23. Kesho tunakutana mabingwa kwa mabingwa. Kagera Sugar sio bingwa popote. Mpira huu sikutegemea kama leo Kagera Sugar yani nasema hivi Kagera Sugar light angekuwa anaseka ye ambayo yuko makini leo hapa palikuwa panatepeteshwa. Dakika za mwisho Makolo ndo anafanya ni Mungu nisaidie, ndo wananyanyuka wanapata tugoli tutatu, lakini performance ni ile ile ya Robertinho. Nasema hivi
Mkinga moto umewaka sasa, Wydad anafuatia hapa kwa Mkapa. Unamwona mnyama akitoboa?
Bana, nataka niwaambie kitu kimoja. Kimataifa tutakuwa kitu kimoja. Mimi naamini kwamba Simba akishinda imeshinda Tanzania kimataifa. Umeshanielewa? Kwa sababu kwenye ligi ya Tanzania, Tanzania bara ambayo leo tunacheza, ndugu yangu, mpira ni mchezo wa wazi. Umeona, sio mchezo wa chumbani, kila mtu ameuona. Kwa performance ya Yanga jinsi inavyocheza kwenye ligi kuu, back to back nakwambia mara tatu mfululizo zinakuja na mara 6 tulishasema walichukua mara 4, 6 zinazofuata ni za Young Africa Sport Club. Nakwambia ni mchaka mchaka chinja, hatutamwachia mtu kwa performance. Ndio ushindi wa leo ni wa kwao, wamempiga Kagera Sugar.
Ushindi wa leo nakutesa.
Tukutane mwezi wa 4. Tukutane mwezi wa 4. Simba na Yanga si mwezi wa ngapi? Wa 4 wa 3. Simba na Yanga mwezi wa 4 wa 3. Back to back nakwambia sisi tunaua. Hii ndio Young Africa Sport Club. Nakwambia ni mchaka mchaka chinja, hakuna kulala. Naitwa Kefa Chengula from Makete half London. Yanga bingwa kimataifa na ndani. Yanga hoe.
Kuja kufuata mipira, unanielewa? Kitu ambacho kinapelekea watu waweze wakipeleka mipira pale wanamkuta mtu hayupo, maana yake mpira inakuwa ni empty na inapotea. Lakini wao tumecheza vizuri, mwalimu Benchika ameweza kung'amua hayo makosa na kuwafanyia kazi na hatimaye tumeweza kupata goli tatu, tunamshukuru Mungu. Moja la penati Sadio Kanouté, then tukaweza kupata goli la tatu la John Rafael Bocco, Johnny Johnny yes papa, leo atupa flag goli tatu, tumefly wana Simba. Hii mechi ilikuwa tunaitumia kama mazoezi, kama chachu kuelekea mechi yetu ya Wydad Casablanca kesho kutwa dhidi ya CAF Champions League group stage kuelekea robo finali ya CAF Champions. Tunashukuru Mungu.
Mechi itaonekana ni ngumu sana kwa siku ya Jumanne, kwa sababu Wydad anakuhitaji wewe ashinde ili azidi kuja kwenye nafasi nzuri, wewe unamhitaji Wydad ili upate nafasi.
Yes, Wydad anahitajika yeye aweze kushinda na mimi pia nahitaji matokeo. Yaani Wydad anahitaji matokeo na mimi pia niko nyumbani nahitaji matokeo. Kwa hiyo ngoma draw. Kwa hiyo mbinu za mwalimu, timu itakayokuwa bora tactically dakika 90 ndio ambayo itapata ushindi, na sisi tuna amani kutokana na muunganiko ambao umeanza kujongea hivi karibuni kwenye kikosi chetu. Maeneo mengi yamekuwa imara. Mbinu za mwalimu Robert Benchika, Abdelhak Benchika pamoja na benchi lake la ufundi pamoja na spirit ambayo imeanza kurejea ndani ya kikosi cha Simba. Fitness level imeanza kuja, imejongea. Sasa hizi unaona wachezaji wa Simba wanacheza, wana sprint kwa speed na work rate ile ile kwa asilimia 90 mwanzo mwisho, dakika moja mpaka dakika 90. Maana yake lile eneo la fitness ambayo ilikuwa inapwaya ndani ya kikosi cha Simba sasa wao limeanza kufanyiwa kazi kwa kupitia huyu mwalimu anaitwa Kamari, ni bonge moja ya fitness coach. Kweli zamani ulikuwa unaona Simba ikicheza first half inakata upepo kabisa, hasa dakika 60 mpaka 65, lakini sasa hizi dakika ya kwanza mpaka ya mwisho Simba ina sprint, inafanya mpira wa kasi, direct football, wanakaba kwa wakati, wanazuia kwa wakati, wanashambulia timu yote, wanakaba timu yote. Kikubwa ni mwalimu Benchika kufanyia kazi kwenye eneo la finishing, maana yake kwenye eneo la ushambuliaji ndio ambako kunazalisha makosa mengi. Ukiangalia leo overall performance, kipindi cha kwanza tumedominate soka. Ukiangalia zile tunasema ni ball possession asilimia 62 kwa 38 first half, huku complete pass tukipiga pasi 139 complete, incomplete zilikuwa 60 tu peke yake. Alafu ukiangalia chance ya kutengeneza kufunga magoli tumeweza chance 7 kipindi cha kwanza, lakini tumepata goli hili goli moja, maana yake chance 6 tumekosa. Total number of shot kuelekea kwenye goli. Kama tutakuwa na idara nzuri ya kutengeneza nafasi kama hivi, halafu hatuna good finisher kwenye eneo la mbele, maana yake tutafeli pakubwa. Kikubwa ni call up kwa mwalimu Robertinho, mwalimu Benchika aweze kuwaandaa washambuliaji wake vizuri, hasa Jimmy Bareke pamoja na Moses Phiri na hawa ambao wanao wanategemea kwenye eneo la ushambuliaji, namna ya kuweza kuzitumia nafasi as much they can na kuweza kuziconvert kwenda kuwa magoli. Umeona second half tumekwenda total number of shots zilikuwa 8, maana yake off target zilikuwa chance 3 and on target zikawa 8. Katika zile 8 chance ambazo tumetengeneza ni chance 2 peke yake ambazo tumeweza kufunga. Maana yake tuna ratio mbaya kwenye eneo la ushambuliaji. Kama tunapata chance 8 tunafunga 2, maana yake sio good number ya ratio nzuri ambayo washambuliaji wanapaswa kuwa.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mazoezi tumeyamaliza. Maanake tulikuwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya kwenda kukutana na Wydad Atletico Casablanca. Simba wamefanya mazoezi, mazoezi yalikuwa mazuri, tumeshinda goli 3 na pointi zetu 3. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa Simba kufanya mazoezi. Maana leo tulikuwa tunafanya mazoezi. Yeah.
Mechi ya Wydad Casablanca ni mechi kubwa, ni mechi ambayo itatuamua sisi Simba Sports Club kwenda hatua ya robo fainali. Wydad tunawataka, Wydad tunawataka na mechi tunaitaka. Yeah.
Nao ya kijamii sasa ukipita ukipita jadiliwa ni bao lenu la kwanza lile la penalty ambapo Saido alipiga akakosa, lakini mwamuzi akaja kulifuta tena. Hivi sasa limezua mjadala kutoka nyuma unalizungumziaje?
Ni uzembe wa golikipa wao. Alafu mpira hauongozwi na Saido Ntibazonkiza, mpira unaongozwa na marefali wako watatu ndani, wanne na watano zaidi. Kwa hiyo kama golikipa alitoka, penalty lazima irudiwe. Basi kama wanaliongelea goli la Saido, basi si tuseme tumelifuta. Haya, tumewafunga Kagera Sugar 2-0. Goli la Saido tumelifuta, tumewafunga 2-0. Sisi tumelifuta goli la Saido. Tumewafunga 2-0 Kagera Sugar.
Kanuti alionekana kuwa bora zaidi.
Ukizungumza habari ya Putin, ukishaambiwa Putin, Kanuti lazima awe bora muda wote, na Kanuti yuko bora kila mechi. Kanuti yuko bora kila mechi. Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba, nunueni tiketi mapema, iwe jua iwe mvua, tuna shida na Wydad Atletico, tuna shida naye, tuna shida na pointi za Wydad, tuna shida nazo. Niwaombe wana Simba wanunue tiketi mapema, tukutane tarehe 19 Lupaso. Wydad iwe jua iwe mvua, tutamnyonyoa, hata kwa kumdhurumu tutamnyonyoa.
Cha Benchika utakuwa una nafasi na ikiwezekana dirisha dogo utaaga. Umeona leo Benchika alivyokuwa mkali, hata mtu anayokosa magoli, kukosa magoli kwa kufanya dharau tu kukebei, basi alikuwa mkali. Kwa hiyo jinsi gani kocha Benchika anavyotaka kuibadilisha Simba, na kweli unaona Simba imebadilika, goli tatu kachukua leo huyu. Lakini leo kama wachezaji wangekuwa makini, basi leo huyu nilikuwa nampiga 8. Magoli mengi nimekosa, Wile Somba Onana kakosa goli la wazi, lakini ukimwangalia Chefondo Malone ndani ya sita, kwa kuwa ni beki kapaisha, sie wengine hatumlaumu, tunajua kazi ya beki kufanyaje. Lakini ukimwangalia Jeno Tosi Baleke amekosa, umeona? Kwa hiyo ina maana magoli mengi tumekosa, lakini tunashukuru Mungu tumepata ushindi na magoli matatu. Ni ushindi mkubwa, sio kwamba mdogo. Kwa hiyo tunawaambia tu kwa ushindi huu na hakika kabisa wale mashabiki wote wa Simba sasa ni muda special wa kujipanga, kuungana pamoja na kuhakikisha sasa tunaelekea kwenye mashindano ya kimataifa klabu bingwa, ila hadi tu Simba tuweze kuqualify. Mechi na Wydad ni mechi ya kisasi. Wydad ana deni.